Shirika la utangazaji nchini KBC limepania kutekeleza mabadiliko makubwa kwenye jitihada zake za kuhakikisha linaendelea kushikilia nafasi ya kwanza katika utangazaji nchini. Mkurugenzi mkuu wa shirika hili Daktari Naim Bilal, huku akizuru kituo cha kupeperushia habari huko Kisumu, amesema shirika la KBC limewekeza katika vifaa vya kisasa ili kuhakikisha linapeperusha vipindi vyenye ubora wa hali ya juu.
Inafaa mengi yale upande wa technical nawaambia, wana MD atawaambia. Ni hayo tu na tunawaombea. Asante.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la habari nchini KBC Dr. Naim Bilal amesema kuna mikakati za kuhakikisha shirika hili linaendelea kushikilia nafasi ya kwanza katika utangazaji kwenye kanda hili.
We're in the process of acquiring a number of transmitters that we are going to be installing in various regions to enhance our radio coverage. And that goes hand in hand with a very broadened range of services in the content level, so that we are able to be a true national broadcaster, communicating government programs and projects, informing the public what is going on in government.
Pia ameelezea kwamba shirika hili limeweka mpango wa kuhakikisha mali yake inalindwa dhidi ya wanyakuzi wa ardhi.
We are involved in a project to fence with concrete perimeter walls various parcels of land that we have. We started with Mombasa. That project is underway. We are soon coming to Kisumu, and that will be rolled out to other areas where we have assets like land.
Mkurugenzi huyo mkuu alizungumza alipokutana na wafanyikazi wa shirika la KBC katika kituo cha kupeperusha habari huko Kisumu. Aliandamana na mwenyekiti wa bodi wa shirika hilo David Were, miongoni mwa wanachama wengine wa bodi hiyo. Wakati huo huo, baraza la vyombo vya habari nchini limepanga kuanzisha mpango wa kutoa huduma katika kaunti mbalimbali kama njia moja ya kuleta huduma hizo mashinani.
We're here from the Media Council of Kenya to look at and survey the space where we plan to open the regional offices for the Media Council of Kenya. The intention is to open the Kisumu regional office so that we can use it to reach out to journalists, media and the communities in this region.
Huku akiandamana na mkurugenzi wa shirika la utangazaji nchini KBC, mkurugenzi mkuu wa baraza hilo David Omoyo amesema mpango huo utaanzishwa katika kaunti 5 kabla ya kuendelezwa katika maeneo mengine nchini. Achola Simon nikiripoti Darubini ya Channel 1 kutoka kaunti ya Kisumu.